Bana, unaambiwa kwa heshima ya boy photographer au bana, naitwa Charlie mtoto wa bibi, na hii ni JRTV nyumbani kwanza. Leo tuko hapa Mission Town Swags ambapo wanapatikana Miamala Gangs, na leo niko na Equalizer na yuko na watu wake hapa, kina Namek, kina Rich Felix, kina Husna au bana, na wana kibao sasa tunaenda kuwacheki. Sikia, twende tukaongee nao au vipi bana? Yeah, au sio bana, unaambiwa ni sedere bidenge bidenge sedere bie zabe marlanya pepero tenya tenya no panganga ile ile moko be mchomoko tatu mchongoko nne kokoriko tano mpauko sita baingoko saba mteremko nane mkunjiko tisa mbiruko alafu 10 JRTV nyumbani kwanza ni mfuniko. So naitwa Charlie mtoto wa bibi nigga si toka Jambo Squad. Aga manega Equalizer right here. Niko na mtoto mzuri anaitwa Namek, niko na Rich Feelings, sasa niko na bibi fulani mzuri hapa anaitwa Husna, na tuko kwenye house fulani vya Chaksi baby, panaitwa Mission Town Swags. Sasa bana, kipindi chako kipendacho, au sio? Online TV zote tunafunika, au sio? Niko na mchizi wangu anaitwa Equalizer na tuna mengi ya kuongea. Equalizer ni aje?
Shwari, vipi bro?
Mambo vipi?
Shwari kabisa, niambie.
Hivi bana, nyewe kunifanyia hivi mimi jamani?
Tumekufanyaje?
Nimekuja hapa kama kapurwa. Nimependeza nini Mission Town Swags nini zile zile?
Yeah, hiyo ndo maana halisi ya Miamala Gang.
Of course.
Yeah.
E bana, tuko na Miamala Gangs na bado vijana hapo wote. Kuna kina Chaksi, kuna kina Sub-Zero au sio bana? Chaksi yuko wapi sasa hivi?
Iko around.
Yuko around eh? Asa Sub-Zero na Equalizer ni kundi au kuna project ambayo nyie mnafanya?
Hiyo ni project ya Miamala Gang. Sisi ni Miamala Gang wote. Kwa hiyo tunavyotengeneza zile ngoma zetu ni zote za Miamala Gang. Ukiona Sub-Zero, ukimwona Chaksi, ukimwona Namiki, ukimwona Equalizer, Rich Feeling, ukimwona yani hivyo DJ Mula, yani kuna watu wengi sana ambao wako ndani ya Miamala Gang. Yeah.
Ya mimi najua Miamala Gang bana. Kichuga chuga sasa hivi mnafunika, maana mna DJ Mula au sio bana eh? Mko na Namek pale, mtoto fulani ambaye ni amazing au sio bana, mko na Husna, tuko na Rich Feelings mchizi ambaye ana design, yani wasanii wakubwa Tanzania au sio bana? Nilisikia kwamba wewe ni askari, ni kweli?
Hamna, ni ngoma inaitwa Kiaskari bro.
Na ile kiaskari.
Uno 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 tingisha usiku unanifanya misilali umo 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 na kesha mara zote nikiamka sina kifua kwa daraka raka baby tunde mchaka mchaka. Yeah.
E bana, mimi mara ya kwanza nilisikia Equalizer ni Masai. Au sio mimi ni Masai, afu Meru. Lakini nikasikia ni Masai wa Zenji. Sasa Masai wa Zenji, sijaelewa umezaliwa Zenji au Chuga?
Mimi nimezaliwa Chuga, sema sasa flondo za Kizenji zaidi.
Kwa hiyo yani flow za Kizenji sasa yahe urojo au
Toka mtani mpaka kwa doni, siku hizi salam ni oni na maza kula mbakoni, street tachoma mjani na marasi kichwani, lafu kinoni na gani Miamala Gang gang everyday tuna bang bang, sida ngai kesha hakuna madai, panda shusha na base wasi kupay A awasogei B awasumbui C atuwajui.
si bana. Hii ni Miamala Gang au sio? Tuko Mission Town Swags, mimi ni Charlie mtoto wa bibi na hii ni JRTV nyumbani kwanza. Unatupata katika online ni YouTube. JRTV nyumbani kwanza. Unatupata hapo Instagram, Facebook na Twitter. Niko leo na chali yangu anaitwa Equalizer na ni mwanangu namkubali. Bana Equalizer, nikwambie kitu. Why Miamala Gang?
Kwa nini Miamala Gang? Anaweza kazungumza Rich hilo swali.
Okay, tuko na au sio bana? Swali limerushwa huko au sio bana? Huyu jamaa anaitwa Rich Feelings ni designer, kwamba mtu yoyote mtazamaji wa JRTV nyumbani kwanza, msanii yoyote anaangalia sasa hivi akitaka kuvalishwa pia kudesigniwa nini, tuna Mission Town Swags na pia tuna chali yetu ambaye Ana design afu mtoto fulani hivi ambaye hatari, umcheki mwenyewe. Sio nsamboy yani hatari, nakwambia hebu ongea kitu.
Yo, my name is Rich Feeling na nipo kujibu swala la why Miamala Gang. Tumechukua idea ya Miamala Gang. First of all, Miamala Gang kwanza jina kama jina, Miamala inahusikana na mambo ya payments, kibunda, you know? Kwa hiyo sisi tumetumia kama brand, umeona? Lakini ndani ya Miamala Gang kuna watu ambao wapo humo ndani yake sasa, umeona? Ukianza kuangalia members, kuna wanamuziki, kuna madesigner, kuna ma DJs. Why sasa tumekutana pamoja? Umeona? Tumekutana pamoja ili tufanye vitu ambavyo ni positive, kwamba mimi sasa hivi nataka kufanya show au nataka kwenda kwenye interview, natakiwa ning'ae, designer yupo. Naenda kwenye show, natakiwa DJ yupo. Kunatakiwa kitu fulani, labda nataka kushoot videos, tuna model, tuna Husna hapo. Umeona? Kwa Miamala Gang ni kama familia ambayo imekuja kufanya improvements na achievement pia na success ambazo zitapatikana kwenye music. Sana sana in Arusha.
Yeah.
Yeah.
Bana, hakuna interview kubwa imefanyika A-Town na online TV zote, au sio bana? Tuko na model hapa, cheki swag kwa nini, mtoto miwani, mtoto yu kiduku fulani amazing, mtoto hizo ana marangi rangi ya kutosha, au sina mambo
Poa, mambo
fresh, usiogope bwana, hapa tuko nyumbani, au sio? Mission to swag, you good?
poa.
Bana, mimi ndo mara ya kwanza kukuona leo, unajua eh? Paka like wow, nitajing'ata ulimi hapa, au sio bana? Wewe ni Vixen eh?
My
Okay, unawaambia nini watazamaji wa JRTV nyumbani kwanza ambao wangependa kufanya kazi na wewe? Of course, sikia, iko hivi, hawa watoto hawa sio waongeaji sana. Hawa ni watu kwenye ma videos nini, unajua kwa hiyo inaeleweka hata tunaangalia. Equalizer, turudi au sio bana? Au una uhusiano gani na Noise Maker Production?
Noisemaker ni familia yangu ambayo inanisapoti. DX ni mtu ambao ananikubali sana, kina Boblinho wamenitengenezea jina fulani town. Yeah, ni familia fulani hivi ambayo inanikuza mimi kimuziki na kimaadili pia.
Na katika EA Town nzima, au sio bana? Kuna wasanii gani wa Arusha ambao maybe ni mabrother au ni wadogo ambao wewe una appreciate kazi zao?
Kwa Arusha hapa wa kwanza na appreciate kazi za Fido Vato. Yeah, wewe pia na appreciate kazi zako sana, Charlie mtoto wa bibi. Yeah, kina wako wanafanya wengi, kina Spark Dog, kina JCB, kina Mo Plus, yani kina Boblinho, umeona Machali Watundu wako, kina Game Boy wako, wako wengi ambao wanafanya muziki mzuri sana yani sasa hivi.
Au sio bana? Unajua zamani bana Arusha watu walikuwa wanauana sana. Ikawekwa kampeni inaitwa Arusha bila visu. Arusha ndo wamekufa machali kibao ukisikiliza. Na sasa hivi nikikuuliza swali moja Equalizer, nikisema Arusha bila bifu, sio bila vifu. Arusha bila bifu inawezekana?
Yeah, inawezekana kabisa.
Kwa nini inawezekana?
Kwa sababu wasanii wa sasa hivi naona kila mtu anafanya kazi zake, isipokuwa wasanii wachache ni wakupewa elimu fulani tu ili waweze kufanya game lao vizuri. Yeah.
Bado kuna Equalizer hapa. Tuko na mchizi wa kiaskari. Napenda ongelee kitu kimoja fulani hivi kuhusiana na jamaa anaitwa Sub-Zero. Sub-Zero mtu mmoja mtata sana. Hebu ongelee Sub-Zero kidogo.
Yeah, Sub-Zero ni mwanangu sana wa Miamala Gang, ni msanii ambao anafanya vizuri. Kwanza sasa hivi ana ngoma yake inaitwa Pesa Ndogo, inakimbiza balaa, yani video fulani ya Kinyamwezi sana. Yeah, ni familia yani ya Miamala Gang.
Sasa mimi nataka uwashauri wasanii wa Arusha kwa nini Miamala Gang video zao zote wanapendeza, wanang'aa, video zinakuwa qualities nini. Kwa hiyo kwa wadogo zetu au hata mabrother ambao wanafeli, wanawashauri nini ili video zao zipendeze kama ambazo za Miamala Gang zinakuwa?
Miamala Gang si ni family, kuna watu wengi sana kama ulivyoambiwa na Rich kwamba kuna designer, kuna model, kuna DJ, umeelewa? Kwa hiyo kama designer Rich yuko hapa, mimi sidhani kama nitafeli kwenye lolote. Kwa hiyo ataweka mambo sawa. Swala la Miamala Gang kung'aa, kupendeza ni hilo swali ni la Rich. Kwa hiyo
Of course. Richie nitamcheki mwanangu. Au sema Richie, huyu ni Rich Feelings kama unavyoona mimi nimeng'aa unavyomcheki hapa. Pendeza ni gesi leo ni kutokea Mission Town Swags na Rich Feelings ndo kaniambia piga hichi na hichi, au sio bana? Tuko na Namix pale, tuko na Husna au vipi bana? Equalizer, Swali ambalo ningependa kukuuliza, unawashauri nini maproducer wa Arusha kushirikiana?
Ya maproducer wa Arusha washirikiane, watengeneze vibe kubwa sana, kwa sababu sasa hivi ndo wakati mzuri sasa mziki wetu sikupenya katika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tukifanya kitu kinaonekana kimeenda sehemu fulani. Kwa hiyo tuongeze ule upendo, maproducer wao na upendo wao kwa wao, washauriane wao kwa wao, watengeneze namna ya kukutanisha pia wasanii. Masaifa, yani masaifa zimelala sana. Kwa hiyo katika masaifa wanatokea wasanii wakali sana, waite, watume beat kwa wasanii, mziki unaweza kubadilika ukawa mkubwa sana. Katika hicho kwa shauri kwamba kwenye swala la beat, msanii ukimwona msanii fulani anafanya vizuri, mtumie beat, mwambie vipi, umesikiaje hilo beat? Sio lazima mimi nikupigie tu nikwambie tufanye kazi, tufanye kazi. No, unaweza kaambia Equalizer hilo beat vipi lafaa, tushtuane, yani tushtuane.
Kuna machali kibao wanapiga matrap, nizim, chuga, au sio macranks, au sio? Unawaambia nini kwamba Miamala Gang yani wako hot kiasi gani, kwamba wajipangeje?
Wajipange sana kwa sababu hiyo vitu imelala hapa. Si unajua sisi tu rap kama Migos. Yani tuko kwenye trap, lakini ukisikia trap yetu ni vitu fulani ambavyo hujawahi sikiliza kabisa. Yeah, yani
Au sio bana, kwenye mitandao ya kijamii sasa tukisema tumpata Equalizer, maana najua Miamala Gang ni ndugu, ndio maana muona Rich Feelings pale, Nami kama yupo vile, Husna nini, au sio? Hao wote wamekuja kwa ajili yako, si ndio? Sasa mitandao ya kijamii watu wanakupataje ili wakikupata wewe wawapate watu wote hawa?
yeah, kwa Instagram natumia equalizer_tz, afu YouTube natumia Equalizer TZ, Twitter Equalizer TZ, hata TikTok Equalizer TZ. Yeah.
Au sio bana? Unaambiwa bana ni sedere bidenge bidenge sedere bia zabe marlanya pepere tenya tenya no panganga mori aina wori tori mori lori, au sio bana? Naitwa Chali mtoto bibi nigesi toka JRTV Nyumbani Kwanza, na tunapatikana katika JRTV Nyumbani Kwanza online YouTube, na tunapatikana JRTV Nyumbani Kwanza hapo ma Instagram au sio bana, ma Facebook na ma Twitter, au sio bana? Arusha inapendeza wote. Wewe
Oh, you Miamala Gang.
House.